Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV, karibu tena. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Tuko nje ya ofisi ya treni ya mwendokasi SGR na nikwambie tu kuwa tupo katika uzinduzi wa Simba Day. Simba tarehe 24 wanakwenda mkoani Morogoro. Niko na Kikuji, mimi naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina yake Brazil. Mambo vipi mzee?
Bila kuchoka kabisa yani.
Uko poa kabisa? Salamu kutoka Lushoto Tanga.
Bwana, huko anakuambia ugali moto, mboga moto, bakuli ya bati, afu mboga zina pilipili.
Au sio?
Ubaya ubwela.
Ubaya bwela.
Ubaya ubwela.
Tarehe 24 mnasafiri, mnatoka mkoani Dar es Salaam mnakwenda Morogoro katika uzinduzi. Mmejipangaje kama mashabiki wa Simba baada ya kusikia kuwa mtalipiwa nauli?
Tumejipanga kama unavyoona hapa tuko kamanda, umeona hamasa wenyewe hapa. Ilikuwa kionjo tu hicho hapa. Yaani sisi hapa ukisikia ugali moto, mboga moto, bakuli ya bati ni kwamba muda wote yani tukisikia jambo la Simba huwa yani tunakuwa na nguvu za ziada. Ndio maana umeona hapo tumeonyesha tu. Watu wanasema mbona mnachimba sana, lakini nimewaambia hapa tumeonyesha kwa sababu timu imesajili, tumepitia magumu kadhaa, lakini sasa hivi tumerudi. Sasa kama uwanjani tunarudi tukiwa bora, lazima huku nje na sisi tuimarike zaidi, kwa sababu tunajua mpira lazima kuwe na mchezaji wa 12 ambaye ni mimi. Hasa mimi mchezaji wa 12 na mimi napasha huku nje, napasha naenda Morogoro, naenda Mikumi, naenda kufanya utalii. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi hapa ni kuomba tu afya njema, kwa sababu kila kitu tushaandaa kila kitu, lakini ni kumuomba Mungu tu atuweke na uzima, twende Morogoro tukakiwashe, alafu huku tutaweka mapafu sawa kwa ajili ya tarehe 3. Yaani mziki mzima ni tarehe 3, kwa sababu tarehe 3 inatakiwa wale wachezaji, ule usajili uliofanywa, ule usajili babu kubwa tukauonyesha, na sisi tuna usajili wa mashabiki, tuko vile vile walivyotuacha, tutaonyesha kitu kikubwa sana.
Tofauti ya Simba Day ya mwaka huu 2024 na tofauti ya Simba Day zilizopita ni upi?
Kwanza nikukumbushe, sisi tuna kawaida moja. Tofauti itakuwepo kwa sababu sisi tuna kawaida moja, tuna kawaida ya kuvunja rekodi ambazo tunaziweka wenyewe. Ukifuatilia Simba Day ambazo zimefuatana kuanzia mwaka 2019 mpaka 2023, achana na hii ambayo haijafanyika. Ukiangalia matukio yote, namna ya kujaza uwanja, namna uwanja kujaa kabla ya tukio lenyewe, yani huwa tunavunja rekodi. Nadhani Simba Day ya 2023 tuliijaza uwanja kabla ya siku 3. Ila hii hapa tulimaliza, ndio maana kujaza uwanja.
Mlimaliza tiketi.
Ila hii hapa na uhakika ndani ya siku 5 kabla tutakuwa tushajaza uwanja. Ndio kitu ambacho kinakuja tofauti zaidi, kwa sababu wana Simba kila mwaka wanazaliwa, wana Simba kila mwaka wanaongezeka. Kwa hiyo mimi naamini ule uwanja utakuwa ni mdogo, na kitu ambacho mimi nakiona kitakuwa cha tofauti zaidi msimu huu hapa.
Simba Sports Club ina wachezaji wengi wapya. Unahisi muunganiko wa wachezaji, unatamani kuona wakifanya nini hasa ambacho pengine haikufanywa msimu uliopita na ikapelekea mkashika nafasi ya tatu?
Kwa usajili, unajua kuna usajili na usajili. Usajili wa kipindi hiki umezingatia sana. Kwanza umezingatia kwanza umri na pia umezingatia mahitaji ya timu.
Umezingatia nini?
Unajua kuna kusajili kwa ajili ya kutengeneza timu na kusajili kwa ajili ya fasheni. Usajili wa Simba uliofanywa msimu huu unazingatia mahitaji hayo, na kama tuliteleza kipindi cha nyuma, naamini itakuwa sio. Mara nyingi watu wana kauli moja wanasema unaposajili wachezaji wengi inaweza ikakuia ngumu watu kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Ndio inaingia hivyo, lakini inategemea umesajili watu wa aina gani. Kama umeingia hapo umeokotakota mafungu ya wachezaji inaweza ikakugharimu, lakini kwa wachezaji wale waliokuja ambao ni professional kweli na wamezingatiwa umri, ninaamini mpaka sasa hivi watakuwa washaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachosumbua, kwa sababu tunaona timu kubwa duniani, kwa mfano Real Madrid, timu kama Bayern Munich, PSG, wanaweza kufanya usajili hata watu 8, lakini hao watu 8 wanakuja kufanya kazi, sio kuja kuangaliwa. Sasa unaweza ukaona kwamba watu wengi wao wanasema kwamba dirisha hili watu wameingia wengi sana inaweza ikasumbua. Sio kweli, inategemea umeleta bidhaa aina gani. Kama umeleta bidhaa ambayo imechangamka haiwezi kukusumbua. Kama umeleta bidhaa ya kuanza, yani bidhaa ijitafute yenyewe, inakuwa ni ngumu. Na nina uhakika wa hilo. Kwa nini? Ukiangalia usajili wa wachezaji wetu wa kipindi hiki, wengi wamepewa miaka 3. Kwa nini? Maana yake ni kwamba ni watu wa kazi. Unapompa mtu miaka 1, 2, yani kuna mashaka mashaka fulani hivi kwamba huenda asifanikishe kile ulichotarajia akakuingiza hasara. Lakini unapompa miaka 3, naamini kabisa mtu ameingia na atafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwenye hilo sina wasiwasi kabisa, ndio maana nimejiandaa kwa ajili ya kwenda kuwapa support kama mtu wa 12.
Simba anatarajiwa kucheza mchezo wake wa kirafiki siku ya kwanza akiwa Ismailia kule nchini Misri. Unatamani kuona nini hasa baada ya matokeo, pengine baada ya hizi taarifa kuvuma, Simba amefungwa goli 6, Simba amefungwa. Ulizisikia kwanza hizi taarifa
Hizi taarifa siwezi kusema nizisikia, nasikia sikia wakiongea mitaani, kwa sababu mimi mara nyingi kwanza taarifa za klabu yangu huwa naingia kwenye app ya Simba, naingia kwenye vyanzo vya Simba. Huwa sisikilizi, siingii sijui YouTube nani anatafuta followers, nani afanya nini, anaweza akakudanganya. Mimi ninachojua Simba anacheza mechi yake ya kwanza leo.
dhidi ya Elkana ya pale nchini Misri?
Ya, hiyo ndio mechi ninayoijua. Na kuhusu hiyo mechi pia, itokee tufungwe, itokee tushinde, haijalishi.
Ndio.
Unajua mara nyingi watu wanashindwa kuelewa. Mechi za kujipima nguvu zina mambo mengi. Unaweza ukashinda lakini usiwape watu wako kile walichotarajia. Unaweza ukafungwa lakini ukawapa watu kile walichotarajia. Mimi naamini hizi mechi za kujipima hizi, itokee hata timu imefungwa labda 3, itokee imeshinda, sio vitu vya kustua sana, kwa sababu ndio maana ya kujipima. Maanake pale ni kwamba kocha anatakiwa atengeneze muunganiko, aangalie wachezaji wake wote wanaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ni haijalishi hata usikie timu imefungwa, hata ishinde pia 10, sio mechi za kuvimba nazo, ila ni mechi ambazo ni muhimu ambazo zinatakiwa kuanza kuandaa kikosi chako ambacho unakiandaa kwa ajili ya mashindano yanayofuata.
Nataka nifahamu kwanza kikosi cha first 11 ama kikosi cha kwanza cha Kikuji ni kipi? Twende kazi kama umewafahamu wachezaji.
Hawa wachezaji nawafahamu.
Nipangie kikosi chako cha kwanza.
Hapo utanichanganya kidogo, kwa sababu Simba hii sio Simba ya mchezaji mmoja. Simba hii ni mchezaji ambaye yote anayeingia. Kwa mfano usajili uliofanywa sasa hivi, kila ukiona welcome ina hivi atamwacha nani nje? Lakini
Hata kuwa kuna wachezaji bingwa duniani lazima kuwepo na kikosi cha kwanza.
kwa Simba ya sasa haina mchezaji mkubwa, haina mchezaji mdogo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote ni mastaa. Yaani mimi napenda kusimama kwenye engo hiyo hapo kwamba wachezaji wote ni mastaa, lakini yote kwa yote mimi naweza nikapanga kikosi kwa haraka haraka tu, labda kikosi yaani cha kiushabiki sasa, lakini cha kiufundi naamini timu nzima ya Simba ni nzuri. Lakini kikosi cha kiushabiki, golini nitaanza na Ayubu, namba 2 nitaenda na Kapombe au Kijili, namba 3 nitaenda na Shabalala, huyu ni Kiraka, kwa sababu huyu aliyekuja tunaona kila kitu yuko vizuri, lakini hatuwezi kumhukumu kwanza Shabalala. Namba 4 nitaenda na beki mpya, 5 nitamwachia Chefo Maloni, 6 nitampa kiungo Mnigeria, namba 7 nitampeleka Joshua Mutale Budo, namba 8 anaenda kuzima mtu mmoja hivi ananipotea ajira. Wachezaji wa Simba wamekuja wengi sana, anipotea
Nani sasa?
Mavumo, anaitwa nani huyu Fernandez, huyu Deborah, Debro Fernandez.
Debro Fernandez Mabumba.
Namba 9 kuna mtu anaitwa Mukwala. Namba 10 kama kawaida pale
Chaza huo.
kuna mtu anaitwa Hua bwana. Mtihani sana. 11 nitaanza tena na Kibu kwanza.
Kibu Dennis.
Afu huko sabu sasa nashindwa kabisa. Yaani Simba inanichanganya sana.
Cha kumalizia, baada ya pigo la Simba kuondoka Chama kwenda klabu ya Yanga, inasemekana pia na watu wameona pia Jean Othos Baleke, moja kati ya sajili alivyoondoka mliumia sana mashabiki. Unahisi ni kitu gani hasa ulitamani kutoka kwa Jean Othos Baleke? Utamani aendelee kuitumikia Simba maana tayari ameenda Yanga. Juzi ameshinda.
Kwanza ngoja turudi hapo kwenye pigo. Pigo gani?
Chama kipenzi cha wana Simba.
Hapana bwana. Simba imemwacha Chama, sio Chama kaiacha Simba.
Simba imemwacha?
Chama sio Chama kaiacha Simba. Mimi naishi hivyo siku zote. Naamini duniani kote hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu.
Ndio.
Kama Simba wangekuwa wanamhitaji Chama, angeendelea kubaki.
Wanamhitaji Chama.
Na kwa kuamini hilo, sipendi sana kuongelea mchezaji ambaye hayupo Simba zaidi, lakini naweza kugusia tu kwamba hata huko alikoenda amepewa mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio.
Unaelewa nini hapa? Simba imemwacha Chama, sio Chama kaiacha Simba.
Yeah, au sio?
Okay. Na kuhusu Baleke, sioni pengo kwa sababu kwanza aliondoka, aliyekuja mzee mzima huyu Fred Kouablan ametoka na magoli yake kule, aliacha kule, ligi ikaendelea, akabaki ni mfungaji bora, akaja akafunga na mengine huko, bado kaongezewa Mukwala.
Fulani. Ndio.
Mimi siamini kama kuna pengo. Haya maneno kusema sio kwa mashabiki, sijui labda wamekwazwa na Chama kuondoka. Ujue kwenye mpira kuna mashabiki wa aina nyingi. Kuna shabiki wa mpira, kuna shabiki wa timu na shabiki wa mchezaji. Sasa hawa huenda walishabikia Simba baada ya Chama kuja, na pia wanashindwa kuelewa kwamba Simba ndio ilimtangaza Chama.
Ila kikubwa kama mimi ukiniuliza kama Kikuji, mara nyingi huwa naamini kupitia timu, naamini kwamba timu ikiacha mtu ilichukue mtu ilimaanisha na iliona nini, kwa sababu Chama hata kama angekuwa bora, angekuwa bora miaka yote. Ndio maana kuna mikataba kwamba kwa nini anapewa ukomo wa mkataba. Sasa wengi wanashindwa kuelewa kwamba huenda labda Chama ni mkubwa kuliko nini. Haya mambo ndio wanaacha timu nyingi huwa zinafeli hasa hapa nchini. Lakini kwa upande wa Ulaya tumeona hata kipindi David Beckham anaondoka Manchester United, watu walimsakama Ferguson sana, sijui umemwacha Beckham unamleta Ronaldo, sijui njiti, lakini mwisho wa siku watu waliamini kauli ya Ferguson kwamba hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Yule ni mchezaji, ile ni kazi yake. Kule alikoenda amefuata maslahi yake. Hatuwezi kumsema vibaya. Kuna mchango wake ameufanya Simba, lakini asingeufanya milele. Acha aende akafanye kazi, maisha yaendelee, kwa sababu Simba ilivyo sasa hivi, kama kuna mtu alikuwa anaamini Chama ni mkubwa kuliko Simba, basi atakuwa amewasaidia wachezaji waliopo waamini kwamba wanatakiwa wacheze mpira, kwa sababu hamna mchezaji mkubwa kuliko timu.
Bana, ndio anatamatisha hivyo Kikuji Simba. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Wengi wanaamini Kikuji anakaa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini nikumbushe kuwa huyu ni mkazi wa Lushoto kule mkoani Tanga, na safari zake nyingi anatoka Tanga kuja Dar es Salaam kuungana na klabu ya Simba kwa ajili ya kuweza kuipa sapoti. Nilikuwa hapa katika kituo cha treni ya mwendokasi SGR ambapo maandalizi ya kuelekea tarehe 24 ambapo Simba atakwenda mkoani Morogoro kwa ajili ya uzinduzi. Langu jina ni Khamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Shebirigito nyuma ya kamera, nikutakia wakati mwema. Hii ni Simba Fans TV. Kwa heri.